Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwenye chaneli yetu pendwa Al Habiby Yahya, chaneli ambayo inakuletea darasa au inayotoa elimu kuhusu masuala ya tiba, haswa masuala ya viumbe majini, maruhani na kadhalika. Moja kwa moja leo nielezee uzito wa siku ya Jumatatu kitiba. Ndugu zanguni, kila siku ina uzito wake, ina ukubwa wake na udogo wake, lakini pia kila siku kuna mambo inabidi uyafanye katika siku hile. Mambo ya kufanya Jumatatu ukiyafanya Alhamis au Ijumaa, basi lazima utafeli ama utakosea. Kwa hiyo sasa ni jukumu langu kukuleteeni hizi darasa ili muweze kufaidika, na waliokuwa wengi wanapiga simu za shukurani, wanatuma SMS, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni. Ndugu zangu, ni siku ya Jumatatu kitiba inatafsirika kama ni siku ya ujenzi. Jumatatu ni siku ya ujenzi. Kwa lolote ambalo unataka kulifanya kuhusiana na mambo ya ujenzi, mambo ya site na mambo mengine, basi ni vizuri kulifanya siku ya Jumatatu. Lakini ni siku ya kuanzisha jambo jipya. Yaani kama una jambo lako jipya, iza kampuni au gari, unataka lianze safari kwa mara ya kwanza, basi ukitaka jambo hilo lile lenye kukaa vizuri, basi ni siku yaani anzisha siku ya Jumatatu jambo hilo. Kama ni biashara, fungua siku ya Jumatatu. Lakini pia Jumatatu ni siku ya muendelezo. Yaani kama unataka jambo lako lile lenye kuendelea, iza biashara, miradi, basi aianzishe siku ya Jumatatu, basi itakuwa ni yenye kuendelea. Lakini pia Jumatatu ni siku ya uzinduzi, ni siku ya uzinduzi. Kadhalika Jumatatu ni siku ya kutuma maombi popote utakapotuma maombi aidha ya kazi au ya kujiunga na chuo fulani, shule, basi utakubaliwa. Lakini pia Jumatatu ni siku ya upole na unyenyekevu. Maana ukitaka kufuzu katika siku, yani hata kama una tabia ya ukali, ukorofi, ujehuri, jitahidi siku ya Jumatatu uwe ni mtu mpole na mnyenyekevu, utafanikiwa sana katika majambo yako. Lakini pia Jumatatu ni siku ya kufanya mambo kwa haraka haraka. Yani usifanye mambo ki pole pole, fanya mambo kwa haraka haraka. Kama kazi fanya haraka haraka. Jumatatu ni siku ya kufanya mambo kwa haraka haraka. Lakini Jumatatu ni siku ya kufanikisha. Subhanallah. Jumatatu ni siku ya kufanikisha. Ni kama unataka kufanikisha majambo yako, basi yafanye siku ya Jumatatu, yapangilie siku ya Jumatatu. Lakini Jumatatu ni siku inayoisha haraka. Maanake Jumatatu ni siku inayoisha haraka. Maanake inaisha haraka kutokana na watu kuanza mambo yao kwa haraka haraka. Kwa ni siku ambayo ni fupi. Yaani siku ambayo ni fupi sana. Jumatatu ni siku ambayo ni fupi kitiba, lakini ni siku ambayo inaisha haraka. Lakini Jumatatu ni siku wajizi na jehuri. Maana yake ukitaka kumjua mtu jehuri yake, muangalie siku ya Jumatatu. Ukitaka kumjua mtu kama ni ana ajizi, jeuri, anadharau, mpime siku ya Jumatatu, ndio utamjua kama mtu ana jeuri au anadharau. Siku ya jizi na siku ya kipimo. Ukitaka kumjua mtu ni mchoyo, muombe siku ya Jumatatu. Achana mambo ya weekend, muombe siku ya Jumatatu. Ukitaka kujua mtu ana roho mbaya, jaribu naye kubageni naye siku ya Jumatatu, utagundua mengi siku ya Jumatatu. Lakini pia Jumatatu ni siku ya kukumbushana na yaani kukumbushia na kukumbushana. Yaani hata kama mtu ana deni lake, Jumatatu ndio siku watu wanakumbushia madeni, watu wanakumbushwa madeni, watu wanakwenda kulipa marejesho kwenye mabenki, kwenye mikopo, loan mbalimbali. Jumatatu ni siku ya kukumbushwa na kukumbushia na kukumbushana. Lakini pia rangi ambayo inabidi uvae siku ya Jumatatu, aidha nguo itakayokuvutia bahati kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yako akakufungukia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni rangi nyeupe pamoja na rangi ya mawingu. Rangi ya mawingu yani dark blue, rangi ya mawingu ama rangi ya rangi nyeupe, shati rangi nyeupe na kadhalika.
Lakini pia siku ya Jumatatu tukithirisha ama kithirisha kufanya uradi, hasa kusoma Suratul Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho. Some hii sura. Hii sura ndo ina nguvu kisoma yaumul siku ya Jumatatu, mashaallah. Lakini pia Jumatatu ni siku ya kushauriana na kutafakariana, yani siku ya kufikiriana, kushauriana. Maana yake kushauriana, si kushauriana, subhanallah, kusahauliana. Yani siku ya kusahauliana. Mnaweza mkawa na mtu weekend mmemaliza vizuri, lakini ikifika Monday mnasahauliana kama mjuani kabisa. Hata mnafanya kazi moja hamwezi mka yani huwezi ukaamini kama wewe ndio uko jana unafly na mwenzako labda beach, kwa hoteli, mko mnafly sehemu ya chakula, kwa garden, lakini siku ya Jumatatu mnafanya kazi ofisi moja na mpo serious, mnasahauliana. Lakini pia ni siku ya kutafakariana, yani watu utafakari kama fulani ndio yuko hivi, labda ulikuwa jana weekend kamfanyia maajabu fulani, au fulani ana roho mbaya. Yani watu utafakari Jumatatu. Hata kama mtu ameshinda nyumbani akaona tabia ya mfanyakazi wake wa ndani, akifika ofisini ataanza kumtafakari kwamba yani kumbe yule tabia yake ndio kuwanyima chakula watoto, yule atakuwa mchoyo. Yani tabia mbalimbali mtu anatafakari siku ya Jumatatu. Yani mtu mwingi hata kukufanyia mtu ubaya au kukupangia mchakato, waliokuwa wengi wanapangiwa siku ya Jumatatu. Kwa ndugu zangu, tuelewe katika hili, minal ladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin.